Kishamba TV, hichi unachojionea nyuma yangu hapa ni kundi zima la Watanzania ambao tumekusanyika hapa makao makuu ya mpira wa miguu Tanzania TFF. Kishamba TV tuko hapa, tumekikuta hichi ambacho kinachoendelea hapa, vibe la Watanzania kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Jumapili baina ya Tanzania dhidi ya DR Congo, mchezo ambao ni tunauangalia kwa macho mawili tofauti kutokana na kile ambacho Watanzania tumekipokea siku ya jana kwa kupoteza mchezo huo wakiwa tukiwa pale ugenini DR Congo. Na naungana hapa na ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo. Pengine hichi kinachofanyika nyuma yetu hapa, Watanzania kuweza kuwa na hamasa kuelekea siku ya Jumapili, tafsiri yake hii ni nini?
Ya tafsiri yake ni kwamba sisi tayari tumeanza sherehe. Tumeanza sherehe za kuelekea mechi yetu ya Jumanne Oktoba 15 dhidi ya DR Congo, mchezo wa marudiano wa kufuzu AFCON 2025. Tumeanza sherehe kwa maana tunaamini kwamba kwenye mchezo huo alama tatu kwanza ni muhimu, lakini tunaamini kwamba alama tatu tutazipata katika mchezo huo. Kwa hiyo ni jukumu letu sote kama Watanzania kujitokeza kwa wingi uwanjani na kuendeleza sherehe hii sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunavuna alama hizo tatu. Na ndio maana unaona hata kiingilio tumeweka kiingilio rafiki cha shilingi 2000 upande wa mzunguko na shilingi 5000 VIP B na C.
Imekuwa ni nadra sana kwa Watanzania kujumuika endapo timu ya taifa ikiwa ikipoteza, lakini safari hii au kwa miaka ya hivi karibuni imekuwa ni tofauti sana. Hii tuseme kwamba ni ukuaji wa soka letu la Tanzania.
Kwanza, jambo la kwanza unapozungumzia timu ya taifa unazungumzia uzalendo. Kwa hiyo ukiubeba uzalendo, maana yake ni kwamba hautajali kwamba nini ambacho kimetokea, bado nafasi yako ya kwenda kuisupport timu bado ni muhimu. Unaona bado tunayo nafasi ya kuweza kufuzu kwenye AFCON. Kwa hiyo bado mapambano yanaendelea. Mapambano sio ya watu wachache. Ukitaka kushinda vita, maana yake ni lazima uwe na umoja katika maeneo yote kuhakikisha kwamba unaishinda hiyo vita. Vita yetu na Kongo Jumanne ni lazima tuishinde kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo umoja wetu ni jambo kubwa. Niwaombe Watanzania wajitokeze kwa wingi katika vita hii dhidi ya Kongo.
Okay. Rais Samia alikuwa anajitolea kwenye hizi mechi, pengine kutoa walau baadhi ya tiketi kwa ajili ya Watanzania, pengine kuelekea kwenye huu mchezo kuna chochote kile ambacho kinaendelea kutoka kwa Rais Samia, kwa sababu tumeona amejitolea ndege na mambo mengine?
Kwanza tumshukuru mama kwa sababu ukiangalia ndege ambayo tumekwenda nayo pale Kongo na kurudi ni ndege ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ametoa ndege hiyo. Ni mchango mkubwa sana kutoka kwake, na sio tu hiyo, amekuwa akishiriki nasi mara kwa mara kutoa hamasa katika maeneo mbalimbali. Kuna goli la mama ambalo huwa linatoka, lakini bado tunaendelea kupokea sapoti zake mbalimbali kwa sababu huwa hakomi kutoa hizo support, kwa maana haina ukomo, na ndio maana unaona kwamba ameshatoa huko nyuma, lakini kwenye safari hii bado ametoa ndege, naamini kwamba bado ataendelea kutoa zaidi. Sasa tusimwachie Mheshimiwa Rais peke yake katika maeneo hayo. Nafasi ya Watanzania wengine ni nini? Kwa kiingilio cha shilingi 2000 mzunguko, kiingilio cha shilingi 5000 VIP B na C. Kwa nini na sisi pia tusitoe support yetu kwa kwenda uwanjani kuujaza uwanja, kutoa support kwa wachezaji? Mama ana eneo lake na sisi pia tuwe na eneo letu kama Watanzania, kwa sababu unapozungumzia Taifa Stars unazungumzia Tanzania. Unapozungumzia Tanzania unazungumzia bendera ya Tanzania. Maana yake ni kwamba inapofanya vizuri Taifa Stars, maana yake ni kwamba bendera ya Tanzania inaendelea kupepea vizuri zaidi. Nia yetu ni kufuzu AFCON ya 2025. Bado hatuja lose focus licha ya kupoteza mchezo wa jana. Nia tunayo, sababu tunayo na uwezo tunao wa kumfunga Kongo.
Bwana, kila la heri.
Asante.
Huyo ni ofisa habari wa TFF ama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambaye yeye ametoa wito wake kwa Watanzania tuweze kuiunga mkono timu ya taifa, na hichi kinachofanyika hapa nyuma, hichi kinachofanyika hapa TFF muda huu kwa Watanzania kujitokeza kuanza hamasa kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya DR Congo siku ya Jumapili, ni kwamba tujitokeze uwanjani, tusimwachie Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ametoa pale kwenye nafasi yake, yeye kama raia namba moja ametoa ndege, lakini pia amekuwa akitoa ule mchango wa goli la mama ikiwa ni kama hamasa kwa wachezaji wetu. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director MG, lakini hii na Kishamba TV.
Tanzania hakuna chama, hakuna utimu, hakuna unini. Tunapaswa kujitokeza kwenda kuisupport Taifa Stars kwa sababu tuna timu iliyokuwa bora katika misimu hii. TFF chini ya rais wetu Karia amekuwa akipambana, amehakikisha tunakuwa na timu bora, timu ambayo tuna uwezo wa kushinda na kucheza vizuri, kiwe kiwanja cha nyumbani, kiwe cha ugenini. Kwa hiyo mechi ya Jumanne sio ya kukosa, tunapaswa kujitokeza kwa wingi kuhakikisha tunashinda mchezo. Tanzania jambo letu leo ni moja, twende tukaanikize ushindi, twende tukapambane, twende tukape support wachezaji wetu wote ili tupate ushindi. Tanzania tunashinda.
Hususan katika timu ya taifa. Mtanisamehe kidogo sauti imeondoka kwa sababu nilikuwa kwenye safari. Nimerudi leo alfajiri, lakini nikasema hapana, hakuna kusinzia. Tutaingia mtaani kwenda kuhamasisha Watanzania wenzetu kuhakikisha tunakwenda kuunga mkono timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Niwaambie siri moja tu. Moja ya Kongo katika mechi ya jana, namna ambavyo Wakongo walivyotoka kuisupport timu yao. Kama Wakongo walitoka kuisupport timu yao, kwa nini Watanzania tuko kwetu tusitoke kwenda kusupport timu yetu ya taifa Tanzania? Tuwapongeze sana chama cha mpira. Wamekeka kiingilio rafiki ambao mimi naamini kila Mtanzania ana uwezo wa kufanyaje kukimudu. Lakini niwaambie tu ombi moja Tanzania. Mtanzania ukiwa na 10,000 maana yake una uwezo wa kuingia Tanzania wenzako watano. Huna sababu ya kusita. Una sababu ya kumsaidia Mtanzania mwenzako. Mwambie twendeni tukaunge mkono timu yetu ya taifa nini ya Tanzania, kwa sababu uzalendo wa kweli unapatikana katika timu ya taifa. Na hii mechi inahitaji mashabiki. Hii mechi inahitaji Watanzania. Leo Tanzania hapa mkoa wa Dar es Salaam peke yake ina watu zaidi ya milioni 8 na something. Uwanja wa Taifa unajaa watu wangapi? 60,000. Maana yake tukaamua kujitoa wana Dar es Salaam 25% tunakwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa, na naamini hilo linafanyaje, linawezekana. Tuna deni kubwa kwa wachezaji. Jana mmeshuhudia namna ambavyo wachezaji wetu wa timu ya taifa Tanzania wafanyaje, walivyo support, walivyo spirit. Ili spirit yao iongezeke ya kupambana, lazima twendeni tukawape support katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Jana Wakongo walijaa, lakini kujaa kwao wachezaji wetu walipambana kuonyesha namna ambavyo wana uwezo mkubwa wa kupambana na wanaweza kupata nini matokeo. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Watake wasitake, Wakongo watakaa, iwe mchana watakaa, iwe usiku watakaa, iwe na mvua watakaa, iwe na jua watakaa. Kama Wakongo watagusa ardhi ya Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, watavuta hewa ya kwetu. Hawana sababu Wakongo kutoka katika uwanja wa Benjamin William.